Shiti, man. And I call this video, unajua nimeisave aje hii video? Nimeisave shit on mic. Hii video nimeisave shit on mic because DJ Shiti is the shit. Is the shit. Not in a disrespectful way, but in comedy, he is the shit, man. That's why nimesave hii video as shit on comedy. You should know, not shit. Nimesave hii video as shit on mic because DJ Shiti in comedy, he is the shit. Eh? Mirista. Niko na mirista, niko na mirista. Anyway, let's watch this video. Then I don't know kama itakuguza vile imeniguza, but yeah, it's a very good segment.
Mi kuna beshte zangu fulani wanaitwa kina Uma, huwa nawasikilia wivu sana. Yaani hata wanawaambia bro, nawasikilia wivu sana yani. Tukikuwa tuko class 7 ndio ujue wazazi wengine walifunguka kichwa mapema. Mi budangu alikuwa karani.
Karani.
Karani ni clerk.
Okay.
My father was a
Mariah. Mariah is asking, Karani.
railway clerk, alikuwa clerk Kenya Railways. Lakini hakuwa na time na sisi ati nini, unaona ile kuvibe nini. But how buda alikuwa watchman. Watchman alikuwa anakula kama 15K. Buda kina Uma. Ataona hata interview hata anajua. But one day tulienda kwao mpaka nikasikia, yani ushasikia yani wivu ile, yani nikamwambia bro, yani ni baadaye nilimwambia bro, yani nimeishi kuwasikilia wivu sana. Tuliishia kwao, tulikuwa tukitoka chuo tukienda kwao. Unajua watchman usiku ako job,
Yeah.
Oh, mchana wako.
Mchana ku
mchana ako free.
Wako home taa, yeah.
So buda akiwa free, alafu ni zile enzi sijui mother alikuwa anaishi Ocha, alafu
Baba ndio
Buda anaishi
mzee anaishi
hapa.
tao.
Tao, so anaishi na budao.
But mbona wasee waliacha kufanya hiyo kitu, like kuacha nini ma wife ocha, then sahii wife anataka kumove na wewe, like ama ni wewe unataka kumove na wife ama nini na happeningi juu kitambo? But ilikuwa tricky because pia naye ungepata msee ameenda jiji, amfika huko tena ameanzisha familia nyingine, msee ako na familia mbili. But yeah, it was a good strategy fiti, like wife anabaki ocha looking after the land na nini na nini, uko tao una hustle ukitumanga kichele nyumbani and projects fulani zinapigwa, because pesa ukiwa nayo town it's ni kidogo, but ukienda nayo ocha inakuwa mingi. Sijui kama una get, like expenses ocha ni less.
Huu buda alikuwa na, tukitoka chuo tunapitia kwao. Ushaona nyinyi mko, si tunaishi estate National Housing, au anaishi malandi ya chini ya railways huko. Yaani budao ni soja, kumbuka si ni clerk tunaishi huku juu, but nilikuwa na admire
Maisha huko.
Ya huko.
maisha yao, maisha ya malandi ya chini, choo ya nje, ni yani na admire tu bado,
Latrine.
kwa sababu kulikuwa na love kubwa sana pale. Huyu mzee mchana si hajaenda job, so mchana akiwa home ni Ouma na bro yake wako class 7. Kumbuka tuko class 7. Ile ambao unaambia ujifulie sijui nini. Ye budao tukitoka chuo tunapitia kwao kwa sababu walikuwa karibu na chuo. So tukipitia kwao napata budao amewafulia, akapiga pasi, akaosha vyombo, akaosha nyumba, amefanya kila kitu na akapika mchuzi, ugali mtapika baadaye.
Oh wow.
Bro, imagine kukuwa na mzae kama huyo. Huyo I think ni wale wazae wenyewe like they don't have hiyo gender roles, ati anaogopa kupika ama kufanya nini. Plus mumetoka chuo, so mzae yako zile za kids wangu inabidi wa focus na masomo. Mimi juu niko hapa mchana yote, wacha nipige hii mboka, wakikuja ni kuoga, kurefresh, kupitia vitabu. Hapo hata wewe ukikosa kusoma shida ni wewe. Like what's wrong with you? Mzazi amefanya kila kitu, amekulipia hadi fee, ukirudi home hakuna kazi. Amepika hadi mchuzi maana, ampika mtuzi, mtuzi ameutia hapo bana, kuna mtuzi bana. Mkuje mpike sima alafu mle na mtuzi. Wewe umekuja then unaanza kusumbua bro. Mimi sikuwa kama vile Shiti anasema hao walikuwa wanaishi malindi za juu au wanaishi za chini, but walikuwa wanaonea wa chini huyo. Sasa mimi nilikuwa ngo msemo mwenye anaishi za chini. Nilikuwa down ka huko chini the shit.
But hakuna mtu alikuwa ananionea wivu huko juu, so sikuwa na mabeshte wa you get. Speaking of kurudi home na kupata mzee amepika. Nikiwa primary, I remember we used to come back for lunch. Saa 7, saa 7 na 10 kengele, mnarudi home. One of my friends ilikuwa akirudi home, bro, apate hakuna food. Anaangalia hivi jikoni, hakuna hata hakuna ile warmth ya jiko ama nini. Mzee alikuwa anapiga masufuria teke. Anapiga masufuria teke. Alafu akimaliza anachukua sukari anakoroga kwa maji. Kama sukari yote yenye itakuwa hiyo siku, huyu mzee anaweza piga hiyo sukari hadi sukari kota anaipiga kama nusu, bro. Anakunywa na maji alafu anatoka. So mimi nilikuwa namuuliza, wewe unapiga sufuria teke, sufuria imekukosea? Plus hiyo sufuria si ndio inafaa ikupikie. Bro, tutaenda hivi shule tupige hizo lessons za saa 8, tukirudi jioni, wo enye msee alikuwa anapigwa. Ai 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 ai. Fatality ya Mortal Kombat. But kitu funny ni kesho yake akirudi tena apate time ya lunch atamjapika. Ha. RIP sufuria, man. RIP sufuria.
Na akaacha 15 bob. Kila siku lazima aache 15 bob yao kununua muogo kesho shule.
Something wakitoka shule, yeah.
Father of the year, man.
Sijui kama unaiona hiyo picha.
Oh wow.
Na kama ni birthday, ameenda bank aka withdraw kitu, akaandika kaleta hapo nini na nini, yeye uma nini.
Oh wow.
Mazee jo. Sema kumbe yani hiyo vitu ilikuwa ni hit different sana. Kia barua hapo nini na nini na nini. Na amebuy keki. Hii 15K ndiyo alijipanga nayo, wako ifukuzwa chuo na sikuona buda akiwachapa, na walikuwa wanabishana number 1, number 2, number 1, number 2.
Yeah, obvious.
Wako ifu, yani wako sikuwahi ona kitu yote mbaya. Na wako ichapa ile ati mzazi anataka kuchapa 2, 2, sorry.
Juu anaweza.
5 minutes juu umeramba sukari 5.
Ah, by the way, sikuwa nimewatch hadi hapa. Niliwatch tu hiyo segment akiongea kuhusu paro na au kuishi up na down. Sikuwa nimefika hii segment. But si nimewambia mimi pia the same story, same scenario. Mzazi anakuwa mkali. Alafu hiyo kulamba sukari, hadi mimi nishaipigwa ni kulamba sukari. Mimi nilikuwa na ile ujinga ya nimetumwa sukari, then nitaitoboa kwa kona. Then naivuta, naivuta vuta, so kuna tu particles tudogo tudogo tunatoka toka. But ukifikisha hivi home, mokoro akiangalia anaona kwa kona ni wet. Wow. Yeah, but you see, the father of the year, man. Watu hii lazima wapite mtihani, lazima kuwe number 1, number 2, because this guy is ametoa ile physical labor ya utoke chuo umechoka, ukuje tena home ufanye upige mboka. Kazi uko rudi unaenda unachota sijui maji wapi. Bro. But haikuwa watcha, but kuna zile tiplo zenye mko kwa tiplo, but hiyo tiplo haina source ya maji. So lazima mwende tiplo ka 29 ndo mpate maji mrudi. Bro. Na saa hiyo unafaa ufike uoshe uniform. Man, we if you got supportive parent like that one, that's a blessing, man.
Beats the purpose.
Wako ichapwa, wako igombanishwa na walikuwa close na itakuwa fine sana.
Should I pour you some water?
Na walikuwa close sana na buda.
No. Pia mimi nililelewa vizuri.
Hey, wewe ungepigwa wewe. Unasumbua.
Na walikuwa close sana na buda.
Tumelamba sukari.
Bana, kijiko moja tu chakula imekawia. Sasa umeona hata nipige kijiko moja.
Unaona wo.
Unaona? Hii 15K alipanga vizuri, wako aienda wako high school, time ya high school wako ai
Kuza.
Fuza chuo.
Mimi mwenye budangu ni karani, nilisomeshwa na church ya makaraoke, na chuo nilisomea iko na very thin line kati ya chuo na children home. Yani kitu children home bado
Si matusi.
juu ni shule ya watu
Yaani chuo na orphanage. Ai, jili ya kusaidiwa. Iza shit, iza.
kusaidiwa. Na mzee alikuwa anapiga kama ka 60.
Damn.
Four times ya ule.
That's good money. Back in the days.
But nyi mlikuwa wangapi home?
Four times ya ule soja. Si issue ya kuwa ngapi.
Ah, juu maybe pia mzae lazima angedivide na watu 20.
Taxi. Taxi.
Maybe alidinyana sana.
Si imagine si issue ya kuwa ngapi. Si hata issue ya kuwa ngapi, ni ule buda alidedicate, ule ni mzazi sasa. Ule ako na calling na alidedicate hiyo 15K yake kwa watoto.
Budget.
Ouma ako Germany saizi, niliona nilimshikia mnyama.
Nice.
Mshikia pira, mzee ana cruise tu kwa
Hizo ndo vitu nasema, bro. Hizo ndo vitu nasema, like there is no way like utakuwa a good person, a good parent, then mtoi akose kuona like you are a good parent. Bro, wewe unafikiria mtoi haoni? Unajua some of you are doing some stupid shit huko nje thinking that huyu mtoi haelewi, huyu mtoi haoni. Bro, unalewa mbele ya watoi wako. Unachapa mama yao mbele ya watoi wako. Unafanya sijui nini mbele ya watoi wako. Bro, make the small sacrifices, man. They came from your bolingo na ngai. It's your responsibility. Kama alitoka kwa bolingo na ngai zako, it's your responsibility. Wewe ndio uliamua kudinya na kichwa. So handle it with kichwa, tumia kichwa.
home. Na hata mpaka saa hizi bado naonaga mkiwa na Uma, unaona wanatumiana mameme nini na nini.
That's fire.
Sweet.
Unaget, namtumia kuna siku kwa Wajaka nasikia kuna kwa kijaka Uganda na nini, so kuna siku budake amemtumia ati, ah, hebu sikia vile watu wa Japadhola wanaongea ni nani, hata mkiwa naye dakika kidogo tu amempigia simu anaongea every time.
Amepigia budake.
Unaona vitu kama hivyo.
That's fire.
Lakini sasa we mzazi unataka kukuwe simba, unakulia nani simba? Unakulia nani simba? Kuwa na love na watoto wako, kuwa
Hello, Shiti ako serious. Ako serious ya hata yuko jokes.
close na watoto wako, show watoto wako love. Kuwa na, yani ongea na watoto wako. Vitu za kiboko na hizo vitu zimepitwa na wakati.
Ay, Shiti. Hey, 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 hey. But you see something that people don't understand. Mimi naongea kama mimi, kama product ya absent parents. Bro, haijalishi ni pesa ngapi utakuwa unatuma ku take care of the kids. Haijalishi ni mambo chwa ngapi utaandikia watoi wako. Watoi wako hawaoni kama, like they are not seeing how you are struggling. They are not seeing your sacrifices because wewe uko mbali. Though you are sending the money, maybe you're even selling your diabs huko nje. You are robbing people ama whatever you are doing, making them going through the most toughest and hardest condition to get money for your kids, which is good. But the most important thing to a kid ni present parents. Present parents. Both present parents. That's why mi huogopa hii story ya kukuwa na baby mama, bro. Imagine mtoi uko na dem, dem ako na mtoi wako, alafu dem akatae usionange mtoi wako. Ama tu aamua aende mbali tu, aende another city, another country, ama another, hey bana. Man, na ile trauma na PTSD yenye tumepitia sisi, mimi wacha nijiongelee mimi, I don't know about you guys. Absent parents, bro. Uko hivi prayer day primary, mwalimu ndio inabidi akusimamie. Mwalimu amesimama na wewe hapo nini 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 nini. Yeye ndo mzazi. High school same same. Visiting day wewe uko tu hapo chini ya mti. Unaangalia angalia tu hivi. Una scan area. Nikawe ni leni, unaangalia nani nani utatoka tenje. But inadunganga but ukiwa mtoi. Sahi bana, mimi am a grown ass man bana. Sahi hiyo detachment tulikata umbilical cord. So present parents, like the best gift you can give to a kid ni wewe kuwa present. It does matter. It really matters. It makes huge changes. Area hata mko mnalala njaa pamoja, mtu aone yenyewe tumelala njaa pamoja na mzae. Nikiomoka hatutailala njaa. Sasa wewe umekuanga absent, alafu unaongoja ati mtoi aomoke ati akubebe. Hivyo ndo mnachwanga kwa kijiji muoze. For real, like for real, real talk, man. And I'm not trying to be heartless ama nini. But because amna ile connection na mtoi. So even if you are suffering in your old age, hakuna connection. Sijui kama una get.
Kuna vile unaweza pigia mtu mwambie, "Hey man, leo nalala njaa," then akufilia feel ai ai we. But kuna mtu anaweza kupigia kwambia, "Eh buda, leo nalala njaa," naambia wewe lala. Ama kuna vile tu you don't care because you feel like maybe it's your parent, but to you ina feel ni kama huyu mtu ni stranger because of ile connection. So angalia connection yenye mzee alikuwa na watoto wake. Mzee hadi anaandikia mtu hii barua, na unajua ni ma before huko in the past. Shiti anaongea story in the past wakiwa shule. Mzee anaandika barua, alafu anaweka kakitu, alafu anaandalia hadi keki. Eh, buda. That's the parent of the year, man. Sai wacha cruise tu na Mercedes yake in peace. But my point is, the best gift you can give to your kids ni kukuwa present. Mambo ya do nini nini, yeah, ni important, but not as important as your presence. Mtu yeye aone, alearn. Like watu hiyo wafanyengi kenye unawaambia, wanafanyanga kenye wanaona wewe ukifanya. You tell your kid, "Stop being on your phone all day, stop being on your phone all day," na wewe mwenyewe uko on your phone all day. What do you think the kid will do? What do you think the kid will do? Soma. Unaweza trick mtu huyo, unaweza chukua kitabu ujifanye unasoma na usomi na umwambie wewe pia enda asoma. Kwanza kama ni mdogo, ataenda asome. Usiongoje afike huku nje kwa dunia afunzwe na ulimwengu. Mwalimu wa ulimwengu, hata usipolipa fee anakufunza tu. Na usipolearn hiyo lesson atairudia mara kadhaa mpaka utalearn hiyo lesson. Mwalimu wa ulimwengu, very brutal mtu wangu, very brutal. Hakunanga sijui, oh, but yeah, be present. That's my point. Be present. Najua life it's more, uko na struggle zako hapa na pale, but if you have a toy, be present. Try to be present, man. Usiache watu walelewe na mapedi na malanga huko nje kwa dunia. Like, it's tricky. It's tricky. And as I finish up,